Hizi miche leo tumezigawa bure kwa wananchi, lakini tunaomba wananchi na hivi vyama vya ushirika vyopata AMCOS na vikundi mbalimbali na taasisi, hatukapa hii miche ili ikafe. Tumetoa miche hii ili ikue na itoe mazao. Na kama Mheshimiwa Rais, kama mlimsikiza vizuri katika hotuba anafungua bunge, alitaja kama zao la mchikichi ni zao la mkakati. Kwa hiyo ndugu wananchi, kama tumemaliza uchaguzi juzi, na kwenye hotuba Mheshimiwa Rais alisisitiza kwamba sasa tunaenda kufanya kazi. Hivyo nawaomba katika hili zao ambapo tutapoteza hela nyingi sana kuagiza mafuta kutoka nje, na mafuta mengi hayo yatotoka nje ni haya ya mawese. Kwa hiyo sisi watu wa Kigoma tumepewa kipaumbele sana katika kuzalisha hili zao la mchikichi. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika hotuba yake alitoa hapo juzi katika hotubia Bunge la 12. Pia naomba niwasisitize tena wananchi wa Kigoma wa manispaa, halmashauri imegharamia gharama kubwa sana hapa, yani mpaka miche imeota hivi, lakini serikali imesema tutoe bure bila hata senti tano. Kwa hiyo nawaomba tena wananchi na hata hao ambao tunawapelekea barabarani, tunaenda kupanda miche hii barabarani kama agizo la Waziri Mkuu, tutawakabidhi kwa maandishi ile ule mche utunze mpaka tukukua, na yale mazao atayopata ni ya kwake, wala sio ya manispaa. Atavuna na kama atauza sawa, lakini yale mapato yatakuwa ni juu yake, manispaa haitaangalia. Ila tunasisitiza tu michikichi yote tunaitoa leo ikue na itoe matunda yake. Nashukuru sana wanahabari kwa kuja kwenye hili tukio.